Joseph Musanga kutoka maeneo ya Narok East. Na Bwana Spika, ningependa tu kuchangia hii mada ya kwanza, Mheshimiwa the President of the Republic of Kenya kuwaita watu pale State House kuwapa handout. I don't think that is acceptable in our republic. Ruto angeendelea kufanya kazi ya maendeleo. Ruto angeendelea kufika maeneo ya nchi tofauti, maeneo tofauti ya nchi yetu ya Kenya, kukagua miradi, kufanya kazi, kuangalia wale watu ambao wako chini ili apate kuwainua, lakini si kuwaita watu pale State House kuwapa chakula na kuwadanganya ati hii ni maendeleo fulani na hakuna maendeleo. Juzi nilisikia vijana waliitwa pale State House ili wapewe pikipiki. Nilisikia juzi kwa runinga kijana mmoja akisema tunataka yule mtu mmoja ambaye alipewa pikipiki ajitokeze na atoe hati miliki ya hiyo pikipiki. So sad. Kama mheshimiwa wa nchi, kiongozi wa nchi anaweza awaita watu wake kuwadanganya macho ya watu ati kuna kazi inafanyika na hakuna. Hiyo ni kitu mbaya sana. Na mimi ningekuwa rais singeweza kuita watu. Kama kuna mradi ambaye anaweza wafanyia watu na waita watu na wapatie hiyo pikipiki watu waende kujisaidia. Lakini si kuwaita watu kuwadanganya macho ya watu wengine ati kuna kazi inafanyika ilhali hakuna kazi inafanyika. Mara tunasikia viongozi wa makanisa wanaitwa pale, vijana wanaitwa pale, watu maeneo fulani wanaitwa pale. Huo sio uongozi. Juzi nilisikia rais akisema ati oh, mimi ndio kiongozi aliyefanya kazi kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Rais Ruto hajafikia hata kwata ya ile kazi Mheshimiwa Mwai Kibaki alifanya. Hajafikia ile kazi hata kwata ile kazi Mheshimiwa Uhuru alifanya. Mpaka saa hizi kazi ya Ruto haionekani hata kidogo. Mimi sijui, labda hii affordable housing peke yake, na nafikiri iko Nairobi. Hakuna, ukienda maeneo mengine ya nchi bado hakuna hiyo maendeleo ya affordable housing. Kwa hivyo rais kujitokeza na kusema kwamba ati mimi ndio nimefanya msomi zaidi, hatuwezi kula hiyo masomo yake. Ndio anasema ame doctorate nini nini. Moi hakusoma, lakini kazi Moi alifanya, Mheshimiwa Ruto hawezi kuta kazi ya Moi. Nikiingia hii mada ya mambo ya corruption ya wabunge, yeye juzi tu Mheshimiwa Rais alienda akasimama kusema ya kwamba wabunge ni corrupt, na yeye ndio kiongozi wa wabunge. Baada ya general election iliyopita, yeye aliwanunua wale wabunge wa Azimio ili ajaze numbers ambaye hakuwa nayo. Na sasa tunashangaa akijitokeza kusema the most corrupt nini ni wabunge, naye ndio huwa anawapatia pesa ili apate kupitisha zile mada ama motion ambazo zinaenda bunge. Kwa hivyo rais aache hii maneno ya kutufool, aache kutubeba ufala, kutubeba ujinga. Sisi kama Wakenya tuko na macho, tuko na akili, tunaangalia na tunakutazama kikamilifu. Mimi ningependa kuambia Wakenya, ikifika wakati wa general election 2027, huyu jamaa tukitaka tukae kwa usalama, tukitaka maendeleo, jameni jamaa tuende nyumbani. Huyu jamaa akirudi tu hivi atangazwe yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, ndugu zangu, mtaona kila mja ikiona, mtaona cha mtema kuni na mtaona the true colors of William Samoei Arap Ruto. Ruto mtaona sasa picha ile ya 2007 ya Mheshimiwa Ruto mwenyewe. Sijui kama mlisimama wakati mliona wakati akisimama mbele ya Kivuitu akimwambia Kivuitu sitangaze kura. That is the true color of William Samoei Ruto. Na mkimpitisha 2027 ndio mtaona the true colors of him. So Wakenya, mimi ningewaomba Bwana Spika, tuungane pamoja wakati ujao na tumuondoe huyu jamaa aende nyumbani because he's the most corrupt president ever ambayo hatujaipata katika nchi yetu ya Kenya. Juzi alikuwa akienda akisema ati oh, koti judiciary ni corrupt, na yeye Alimekuwa rais kwa sababu ya hiyo koti. Koti aliwahonga, naye koti wakampitisha ya kwamba alipita uchaguzi uliopita. Kwa hivyo tunashangaa kwa nini anaenda kuongea hata we don't really understand intention yake ni nini akienda kuongea mambo ambaye yeye ndio kiongozi. Kwa hivyo kwa hayo machache, Bwana Spika, ninashukuru, asante sana.